Duka namba 20 Tandika, tuko tunapiga kazi na hichi ndo kijiwanda chetu.
Mwanamitindo na mwigizaji kutokea Bongo Movie Jacqueline Wolper maarufu kama Wolper leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka ya moyoni kuhusiana na safari ya maisha aliyopitia vikwazo pamoja na kukatishwa tamaa, lakini bado aliendelea kupigana na amefunguka mengi kuhusiana na kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshuka barua ndefu. Tuanze tu maana tukiongea barua hii tutachelewa kuisoma. Kuna binadamu anaweza kukurudisha nyuma kwa kukutoa sehemu uliyopigania kupata ugali wako, lakini niamini mimi, ukimtanguliza Mungu na kusema naye Mungu anakwambia mwanangu, mwache akutoe, ipo sehemu sahihi na kupeleka, utaenda kufunguka na kupata zaidi ya hapa. Ulikuwa unachelewa. Kwa kweli acheni, nimepitia mengi, ipo siku nitayaongea yote ili kukufunza wewe uliyekata tamaa na kukanya kwamba kukata tamaa ni marufuku. Hii ni meseji ya Mazahouse wote mnaotoa notes kumfelisha mtu mwingine. Mnakuaga mnatumwa na malaika wapuuzi nyie. Hakuna ofisi iliniuma kama hii. Nilimwaga hela yangu nyingi sana kwa kuitoa kwenye goroka kuwa na muonekano, majirani wenyewe mashahidi. Lakini anyway, mama yake alinifundisha kusamee na nimesamee. Ila anakumbusha tu kwa wale waliokatishwa tamaa kwa namna yoyote, usilaumu wala usijutie, pia pambana, anguka, inuka tena. Nashukuru sana mwanasheria wangu alichangia sana, nisamee isho Albert Msando. Wolper aliendelea tena na kusema kuwa haikuwa rahisi kabisa, lakini nilipambana sana kutoka kwenye ofisi ambayo nimeuza Prado. Nafikiri walionifuatilia walikuwa wanaijua Prado yangu. Niliuza Prado nikatengeneza ofisi niliyopewa notes bila kosa. Basi nikatoka nikaja kujibanza huku Tandika, nikasemwa sana kuwa nimefulia. Nimeenda Tandika, mambo yalikuwa ni mengi pia, mpaka magazeti, ma TV na vitu kama hivyo. Ila kwa kuwa nilishakuaga machinga, basi nikasema sio mimi wa kusikiliza ya walimwengu. Hakuna angejua mapambano yangu. Basi bwana, ndio nikamishia baadhi ya mashine zangu hapa Tandika. Nikaanza kupiga kazi mashine nyingine na vitu vingi nikaviweka kwa rafiki yangu Kijichi. Basi nikapambana hapo, nikasema hii haitoshi, nifanyaje? Lazima niwe nauza vitambaa. Basi bwana, nikajua labda duka la vitambaa kitu kama milioni 10 tu inatosha. So nikasema benki ipo, nitachukua nitaweka duka, maana frame ilikuwepo. Vitambaa vya milioni 10 vikawa kama nini sijui. Basi nikasema sije kushindwa, nifanyaje? Nikauza gari. Yote haya nakwambia wewe kenge unayelala na kutaka kuwa tajiri kwa kulala au kupitia mwanaume uwe tajiri. Yes, inawezekana, lakini sio mwanaume akupe hela alafu uzikalie. Fanya kitu zizae. Kama pendi ufanye biashara ila nakupa pesa tu, tafute njia ya biashara kwa siri, maana ukibweteka atakutumia, akikuchoka atakupa tena. Akaendelea na hili likawa duka letu baada ya kuuza gari na baadhi ya dhahabu zangu. Kwa kweli shukrani za pekee ziende kwa kijana wangu Abduli na rafiki yangu Ashura. Tulihakikisha tunapigana ili kujaza hili duka kwa kunisaidia kuchagua material na kwa matajiri wanaoshusha kazi, huku mpenzi wangu akipambana kunifariji kwa karibu sana. So nikafikia hapa, nikawa nalipa ofisi mbili hapa Tandika Plaza ya kushonea, kuuza vitambaa. Changamoto ikawa sina gari, rafiki yangu Ashura nikawa naendesha gari yake. Tuna share, nikiwa na mission ananipa gari, yeye anapanda pikipiki. Aisee, acheni, usikubali mtu akwambie ache kisa umekwama. No way, tafute njia kupitia hilo pito gumu unalopitia na utatoboa tu. Sasa nataka kukwambia hivi, yule aliyepewa noti na aliyekuwa hana gari sasa hivi yupo vizuri kuliko jana. Na kuambia hivi, nitakuonyesha hapa hapa kwamba jitihada za utafutaji ni za kwako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Mimi nawapenda sana na nimeweka haya yote ili wewe uliyekatishwa tamaa usikubali hilo pepo likunyemelee. Kemea kwa jina la Yesu. Na mwishoni na Wolper hapo ndo amemaliza. Amefunguka mambo mengi kuhusiana na yeye kukatishwa tamaa mpaka kupelekea kupewa notes, baadaye akaenda kufungua duka Tandika, na mwisho siku akamaliza na kusema next nitakufahamisha my new shop in Sinza nitaweka nini soon, karibuni sana kwenye ufalme wa mapambano, hashtag tajiri Wolper. So wewe ambaye unapitia changamoto na vikwazo vingi katika story ya Wolper, kuna kitu ambacho umejifunza kuhusiana na biashara. Unatakiwa kupambana na kukaa stable na kuhimili kila aina ya mshale ambao unakuja mbele yako.